هي زوجتي عنوانها عنواني، وحبيبتي بستانها بستاني.
Naam, kutoka katika studio ya Faidika na Mawaidha, Sheikh Hamisi, ni zipi adabu za bwana harusi wakati wa kufunga ndoa?
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Adabu za bwana harusi wakati wa kufunga ndoa ni nyingi, lakini tutazitaja kwa kadri tutakavyowezeshwa. Jambo la kwanza, ajue kwanza hii ni fursa naitwa ni sehemu katika umri ambayo haijirudii.
Naam.
Kwa hivyo kitu cha kwanza inatakiwa awe na madhari yaliyokuwa mazuri. Tunaona kwamba lazima awe amejipamba, amevaa kilemba chake vizuri, amevaa kanzu yake nzuri, amefahamu, na wale wanaoweka jambia wawe ameweka jambia vizuri. Sio mtu anakunja kunja tu kama ametoka porini, sijui ajulikane amezaliwa wapi, kama hana jamaa, maana anatokeza tu halafu kama vile anakuja kuchukua mtoto wa watu.
Naam.
Na ile siku ni siku ya harusi, ni siku njema. Kwa hiyo kitu cha kwanza inatakiwa mtu aje amejipamba vizuri. Lakini hili lazima tuweke na mlahadha kwamba kujipamba huku kusiwe ndani yake kuna kujifananisha na nani? Na wanawake, kama ilivyo tutavyoelezea baadaye.
Naam.
Kwa hiyo jambo la kwanza, adabu ya kwanza kwa mwenye kuoa, lazima aje amevaa vizuri, yani vizuri, awe amevaa vizuri. Na barakallahu fik.
يا أم أبنائي وروضة مهجتي وشريكتي في الفرح والأحزان.